Amefanya kitu gani Diamond? 22, 23 hadi 24 hii. Yaani katoa hit gani ambayo tunaweza tukasema hii nyimbo tunaweza tukajivunia kama Single Again hipi? Yaani ngoma zake alizotoa mwaka jana mpaka mwaka huu hana hit hata moja. Tunaenda kwenye hoja. Hit song unakaa hadi na mama mkwe unasikiliza ndo hit song. Lakini chomeka chomoa, lala amka, hizo sio hit song. Maana yake huwezi kukaa na familia. Umenyelewa? Mzungu hawezi kukaa akasema chomoa chomeka, lala amka, toa panzia, mvua imenyesha jua liwake. No, hiyo sio hit song. Maana yake hata mzungu akikuuliza PTV hii nyimbo maana gani? Hii nyimbo maana yake nini? Wewe utamjibu nini? Umenyelewa? Anavyosema yeye 22, 23, 24 hajashuka kimziki. Namba zake zinasomaje kule kuna Boomplay? Shazam.
Kwenye chati.
Yes, kuna chat za wanaume kule. Zinasoma nini? Hiyo mapozi mpaka ameenda kuweka mabango. Dharau aliyetoa Ibra hapa juzi. Hiyo ni hit song. You know what I'm saying, my friend?
Hii ngoma mpya ya Chinga.
Dharau ni hit song.
Dharau.
Yes.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.
Yes, bwana, kwenye PTV Tanzania leo nimeamua nimtafute hapa MENEJA Dingano, na hii ni baada ya kauli ambayo alizungumza mwanamuziki Diamond Platnumz Simba Baba Lao kwamba tangu aanze game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania mwaka 2009 hajawahi kushuka wala kuporomoka mpaka leo, yeye ni kuachia hiti juu ya hiti, hiti juu ya hiti. Nikaona nimtafute hapa MENEJA Dingano analipi la kuzungumza kuhusu kauli hiyo ya mwanamuziki Diamond Platnumz kwamba hajawahi kushuka tangu aanze game. Labda Mungu mwenyewe aamue kwamba bwana Nasibu, bwana hapa bwana kidogo ni lazima uporomoke bwana, au sio? Sasa MENEJA Dingano atazungumza mambo mengi kweli kweli kwenye PTV Tanzania. Bwana MENEJA Dingano ni aje?
Mwezi umeisha salama, tunamshukuru Mungu, maisha mengine yanaendelea.
Maisha gani hayo mzee? Unaoa?
Ah, kwani kuoa ndo maisha? Tunapambana mjini hapa.
Ukisema maisha mengine yanaendelea labda una
Maana yake maisha mengine yanaendelea, maana yake maisha tunaendelea kutafuta maisha. Ukiachana na mwezi, kuna miezi mingine inakuja kutafuta, kuna miezi mingine inakuja vile vile kufanya mambo buru buru.
Bwana, nadhani uliona tambo za mwanamuziki Diamond Platnumz Simba Baba Lao, mwanamuziki ambaye alianza game kitambo tangu 2009 mpaka leo bado anasongesha game, na alizungumza kwamba hajawahi kushuka tangu aanze game tangu mwaka 2009 mpaka leo, mwamba anatoa hiti tu, na hiti yake ya mwisho ni Mapozi. Nini maoni yako?
Nani huyo?
Diamond Platnumz.
Mwaka juzi na 2022 kwenda na 23 amefanya kitu gani Diamond?
Mwaka juzi na mwaka jana.
Kienda kwenye, yani tukifukua makaburi, tukirudi yani nyuma na 2022 kwenda na 2023 Diamond kafanya kitu gani kwenye nchi?
Wewe hujaona?
Amefanya kitu gani Diamond? 22, 23 hadi 24 hii. Yaani katoa hit gani ambayo tunaweza tukasema hii nyimbo tunaweza tukajivunia kama Single Again hipi?
Si hiti yake ya mwisho ni Mapozi.
Mapozi sio hit bana. Hit song, yani tunavyozungumzia hit, sawa bana? Ni kama Single Again, ni nyimbo ambayo mpaka sasa hivi inavuruga akili ya watu. Nyimbo ambayo inafanya vizuri Bongo Flava, Asia pamoja na dunia. Single Again, Single Again imechukua tuzo Ulaya. Umenyelewa sijui? Mr Blue kwenye albamu yake ile ya kwanza ya Blue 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 ndo Mapozi na mimi ipo. Ile ilikuwa hit. Blue Blue ilikuwa hit, Mapozi ilikuwa hit. Unanyelewa? Sisi tunaofuatilia muziki. Kwenye albamu ya Mr Blue ile ambayo ilitoka, hit zilikuwa hizo mbili, Mapozi sawa na Blue Blue. Zile nyimbo kakomaa peke yake, hajamshirikisha mtu na zimetoboa.
Mimi natoa hiti tu.
Ukisema hit song, sawa bana, umeimba na nani?
Mapozi na mimi.
Ukiniambia msimu wa mwaka jana nikutajie hit song zilizotikisa.
Taja karibu.
Sawa? Ya kwanza Single Again. Umeelewa? Ya pili nyimbo ya Jux, Enjoy. Umeelewa? Ile Enjoy ni hit song. Japo kwamba imepigwa na mtu hizo mbili. Sio mbaya. Hapa tunataka neno hit. Kitu ambacho kimevuruga Tanzania, Asia, dunia pamoja na wapi sijui. Kwa maana sijui maana hit song, huwezi kuniambia hit song eti imeishi Tanzania. No.
Hit song maana yake na hit dunia mzima. Unaipata nyimbo ya yule Mnigeria nani, Kiss Daniel, Buga, ile hit song.
Buga hiyo.
Yes. Buga zimekusanya tuzo kibao Nigeria. Calm Down amechukua tuzo kibao Rema amepiga show hadi kombe la dunia. Rema Calm Down amepiga show mbele ya bodi ya Messi iko ndani na wachezaji wote akina Mbappe wote wakubwa wanaisubiri tuzo moja. Rema iko ndani. Wewe unakuja kuniambiaje toka umeanza muziki umetoa hit song? Hatukatai kwamba hujatoa hit. Hit song za Diamond mimi nazijua nyingi sana. Sawa.
Ngoja kwanza. Kwanza kabla yoyote naomba nitajie hit song za Diamond tangu aanze game.
Ya kwanza nenda kamwambie.
Hiyo ni hit.
Nyimbo yake ya kwanza kabisa ambayo alitoa ilikuwa hit song. Ya pili Mbagala. Sawa? Ilikuwa hit song. Ya tatu Wema Wangu. We moyo wangu nao. Unaipata ile ngoma ile?
Ile moyo wangu.
Kuna ngoma moja ya ndani kwa Wema Sepetu. Sawa?
Ile moyo wangu Wema yupo mle.
Wema yuko ndani. Ndio ana dance mle ndani. Ndio kipindi kuna Wema mapenzi ya hot hujua. Ya tatu, nyimbo ya nne hit yake nne amemtia Kidoti mle ndani mle. Kipindi hiko ana mahusiano na Kidoti. Kidoti unakumbuka inaitwaje nyimbo ile? Inaitwaje hit yake ile? Nyimbo Kidoti iko ndani nyimbo moja hivi Mawazo.
Kidoti yuko ndani mle.
Achana nataka kulewa. Mawazo.
Mawazo.
Ninge sijui na uwezo sijui kufanya je ninge kwa mawazo. Naipata ile Kidoti iko ndani ndio kwanza mapenzi yanaanza. Diamond pale anajitafuta.
Hizo ndio hit.
Zile zilikuwa hit zake. Sawa? Akaja hapa akatoa nini ngoma na P Square wale. Ile ilikuwa hit. Sawa? Akaja kutoa ngoma moja hivi na yule mshikaji Mmarekani yule. Achana Rick Ross, Rick Ross ilivuja ile sio hit.
Ile ya Mary You ina Neo.
Mary huyu ilivuja vile vile, sio hit. Sawa? Huyu mshikaji anamuita nani huyu? Inaitwa African Beauty.
African Beauty.
Ile hit. Umeelewa sijui? Hit za Diamond tunazijua sisi. Zote.
Waka Waka na Rick Ross.
Hizo sio hit kwa sababu nyimbo zilishavuja tayari. Akazitoa tu kwa sababu tayari ashapata hasara. Nyie mfuatilie muziki. Nyimbo ya Nio ilivuja Mary.
Ile Mary You.
Akaitoa tu kwa sababu tayari kashatumia gharama. Ya Rick Ross ilivuja. Umeelewa sijui? Akaitoa tu kwa sababu gharama zilishaingia na collab ya Rick Ross muda huo yupo kwenye yuko na nani hawa? Universal hawa. Ule hiki nini hawa nani hawa ambao wanasimamia wasanii Marekani, sio bana? Ukiwa na wale jamaa kufunga nao mkataba, kuna collab tano za wasanii wao wanakupa piga nao, unawachagua wewe. 22, 23, 24 ametoa hit gani Diamond?
Lakini kuna ile Zuena, kuna Yatapita.
Zuena sio hit, Yatapita sio hit. Hivi unaelewa maana hit?
Ngoja, Zuena sio hiti.
Nisikilize. Yatapita sio hit. Sawa?
Yatakwisha.
Sio hit. Na haijafika hata nusu ya hit.
Yatapita.
Yes. Yaani ngoma zake alizotoa mwaka jana mpaka mwaka huu hana hiti hata moja. Tunaenda kwenye hoja. Watu wanataka kuelewa nini maana ya hit, ni kitu gani hiki hit.
Kwa hiyo ngoja, Diamond hakufafanua vizuri. Si ndio? Maana ya hit kwa maana akasema hivi.
Rudi kwa Diamond hajafafanua vizuri. Diamond kaongea, hajafafanua. Sisi ndo tunafafanua, tunachanganua kutaka ukweli. Hana hiti na 2022, 23, 24 hana hiti. Mapozi sio hiti, Yatakwisha sio hiti. You know what I'm saying? Hajatengemaa kama kweli huyu ndo Diamond tunayemtaka sisi. Mpaka sasa hivi bado hajasimama. Na ndo maana anajishika kwa Mr Blue, anajishika kwa kina Melody. Umenyelewa? Tafuta kitu amaze kama kile kilivyosumbua Enjoy. Yaani ile Enjoy ingekuwa nyimbo bila ya kusample, bila ya kukopi, Jux ile nyimbo angepata tuzo nyingi sana Afrika. Ila nyimbo amesample, maana yake amekopi na kupaste kutoka kwa nani? Mkongomani, Saplo Grand. Umenyelewa? Harmonize toka haanze kuimba mziki kwa upeo kwangu mimi, hamna nyimbo ambayo ameoteshwa na ameota na ameibaka na ameishona, au sio bana, kama Single Again. Ndiyo nyimbo ambayo mpaka sasa hivi, juzi kati hapa nimeona kuna chati, au sio bana, kwenye nyimbo ambazo zimefanya vizuri. Nimeona pale sijui Diamond, nimeona Super Jux, sijui kina nani, yeye ameshika namba 5, akasemaje hizo nyimbo za muda mwingi Single Again ya juzi na bado anawashika koo. Umenyelewa sijui? Hizo ndo hit. Da ya Nandy ile ni hit song. You know what I'm saying? Kuna hit afu kuna vijimba vya unavisikiliza tu.
Hit song maana yake inakuna. Ukienda kwenye daladala himo, kwenye bajaji himo, kwenye pikipiki himo, kwenye ndege himo, kwenye helikopta himo, kwenye fiber himo, kwenye ndege imo. Umenyelewa? Ukienda hata chooni imo, ukienda nyumbani usiku imo, kwenye daladala imo, kwenye mwendokasi imo. Ndio hit song. Maana yake huwezi kuizuia. Hata uwe waziri utaisikiliza tu. Umesoma? Ndio maana Single Again limetoboa kutoka Bongo Flava, Afrika Mashariki na Kati, Asia mpaka dunia. Na tuzo zake za kwanza za Single Again Ulaya 3 na Clown. Sio mnajiweka nyinyi making, yeye amewekwa king na wanaume kule. Single Again. Hizo ndo hit. Ukitaka hit chambua hivyo. Umeelewa? Dharau aliyetoa Ibra hapa juzi. Hiyo ni hit song. You know what I'm saying, my friend?
Hii ngoma mpya ya Chinga.
Dharau ni hit song.
Dharau.
Yes.
Hiyo ndo hit hiyo.
Yes, and hit song haina ujanja. Kwanza kikongwe, mzee, mbunge, nani anacheza kwa sababu nyimbo hipo ina maono. Nyimbo inajishibisha. Nyimbo inakufanya wewe ucheze. Nyimbo inakufanya ukae na familia usikilize. Hit song unakaa hadi na mama mkwe unasikiliza, ndio hit song. Lakini chomeka chomoa, lala amka, hizo sio hit song. Maana yake huwezi kukaa na familia. Umenyelewa? Mzungu hawezi kukaa akasema chomoa chomeka, lala amka, toa panzia, mvua imenyesha, jua liwake. No, hiyo sio hit song. Maana yake hata mzungu akikuuliza PTV hii nyimbo maana gani? Hii nyimbo maana yake nini? Wewe utamjibu nini?
Kwa hiyo Tetema ni hit song.
Hit, na ndio maana hata Maluma alikuja kuomba collab. Ngoma imesumbua sana. Haijasumbua Tanzania tu. Haijasumbua Kenya wala Afrika Mashariki wala Asia. Imesumbua dunia. Ufaransa ndio anakotokea ile mwamba. Amesikia ile ngoma, akaomba collab. Na ile ngoma ndio imefanya Rayvanny akashiriki Grammy sijui nini, sio? Ameshiriki kule. Kaenda akapiga piga picha kuna na wasanii wa TikTok na mama Kibana fresh, imependeza. Lakini mwisho wa siku amepiga hatua, amehusika sehemu husika. Hizo ndio hit song. Hit song ya yeye, hit song ya Diamond amechukua tuzo wapi? Marekani wapi? Kenya wapi? Hit song yake yeye. Hiyo Mapozi amechukua tuzo wapi? Usitake kuwadanganya watu mafansi. Umeelewa sijui kulikuwa na Michael Jackson kule Marekani. You know what I'm saying? Hata kama amefariki lakini Michael Jackson kabla hajafa tayari alishapepea yule. Lilibaki jina tu. Umeelewa sijui? Lilibaki jina kwa sababu alishafanya makubwa duniani. Ameshafanya kila kitu kwenye ulimwengu. Wewe umekuwa Mungu. Mungu mwenyewe kila siku ana wengine wanashika mimba, wengine wana watoto huko, maana yake vizazi vinajitokeza tu. Sisi hatutoshi. Kama ingekuwa tunatosha sisi, Allah singewafanya watu wengine wapate mimba. Umesoma? Mwambino kashapepea kimziki muda. Umenisoma? Michael Jackson kabla hajakufa alishapotea kigemu. Umenyelewa? Akina Usher Raymond wale pale wameshakubali kwamba Chris Brown wewe sasa ni legend wa muziki. Mimi niache nipumue. Wewe nani? Akina 50 wamekubali sasa hivi wana act movie. Umeelewa? Yeye naye akachukua kipindi cha redio pale cha michezo atangaze. Chameleone iko wapi?
Jose.
Akina Professor Jay wako wapi? Akina Afande Sele wewe umemfuata juzi kwa ana kilimo chake sasa hivi. Ameshakubali kwamba sasa hivi kuna vijana washaenda shule, wana elimu, wanachora muziki mzuri. Unaona msando akina Harmonize hao. Utapata dharau tu blaza, kalime. Ndio maana Afande Sele kaenda kulima. Sugu yuko wapi? Sugu mpaka ameingia mjengoni, mpaka ametoka sasa hivi anaendeleza biashara zake. Umeelewa? Akina Professor Jay mpaka ameingia mjengoni. Yaani muziki mpaka mjengoni. Respect kabisa. Ukiniambia Jize hajashuka nakubali. Ukiniambia Sugu hajashuka nakubali. Kutoka kimziki mpaka mjengoni. Wewe hujashuka kimziki. Maana yake mziki wako umekuja kuushabia hadi kwenye maneno ya siasa. Na siasa bila mziki haiendi. Tusidanganyane. Yaani siasa bila mziki hamna kitu, mziki bila siasa hamna kitu. Na ndio iko hivyo. Jize na Sugu wakiniambia bado wapo kwenye hot na kubaliana na wewe. Wamepiga mziki sana. Wakaweka mziki pembeni, wakaingia kwenye siasa. Siasa imewapeleka kwa sababu ya mziki. Na mziki umewapatia mapesa, mahela. Bungeni wamekaa miaka mitano mitano. Umenyelewa sijui? Wamekaa dada zetu kule na shangazi zetu kule na mama zetu kule na mababu zetu, wanabadilishana mawazo. Ehe. Wewe unasema mpaka sasa hivi hujashuka, wewe ni nani? Hata mwenyekiti huna. Umenyelewa? Kwa hiyo akubaliane na mazingira. Akina Mr. Nice wako wapi? Akina Dudubaya wako wapi? Wameshakubaliana na mazingira, wakiforce hawapo. Akina Chimama wako wapi? Yuko pale pale.
Ulivyokaa na kutafakari, Bigi ameshuka kwa asilimia ngapi?
Katika 100% Bigi ameshuka 60% kwenye game ya muziki. Mimi nakwambia ukweli.
Wewe ana 60.
Lazima nikwambie ukweli. Mafansi wangu sitaki kuwadanganya na yeye hasitaki kuwafunga funga watu akili wala data. Watu wanajua muziki na namba zinavyosoma. Umenyelewa? Anavyosema yeye 22, 23, 24 hajashuka kimuziki. Namba zake zinasomaje kule kuna Boomplay? Shazam.
Kwenye chati.
Yes, kuna chat za wanaume kule. Zinasoma nini? Hiyo mapozi mpaka ameenda kuweka mabango.
Au vipi bwana? Tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.